Lakini la tatu, uafisa masuuli katika mikoa yenu. Nendeni kasimamieni matumizi ya serikali. Lakini sio tu matumizi ya serikali, matumizi mazuri ya serikali. Kama kuna miradi, miradi iendane na thamani ya fedha inayotumika. Tumechoka kufika pale unafungua mradi, rais inabidi ndio asimame sasa akahesabu matofali na mabati, aone kwamba hiyo thamani inaendana kweli na pesa iliyotajwa hiyo. Sasa Rais marehemu aliyeondoka, Mungu amlaze mahali pema, alikuwa na huo ujuzi wa kwenda na kuhesabu mabati 1 2 3 4, matofali 1 2 3 4, na nini kingine kimetiwa, haifiki hii pesa iliyotajwa hapa. Rais, mimi sina huo ujuzi. Mimi ujuzi wangu ni magrafi ya uchumi, nenda shuka rudi, nenda hivyo, ndio ujuzi wangu. Si ujuzi wa kuhesabu construction engineering, huko sio kwangu. Jicho langu ni nyinyi wakuu wa mikoa na marasi. Sasa nendeni kasimamieni hayo. Nilisema hapa kwamba nyinyi ndio viungo wa serikali za mitaa na serikali kuu. Taarifa zote za huko tunazitegemea kutoka kwenu, na ni wajibu wenu kuleta taarifa zilizo sahihi. Lakini nikisema hivyo, sina maana kwamba kazi hii nitawaachia peke yenu. Mjue kila niliyemteua ana mtu nyuma anamfuata na humjui ni nani. Kwa hiyo nenda kafanye kazi, ujue na jicho linakuangalia huko, na sitanii kwenye hili. Utumishi wa umma kwenye mikoa, mambo ya ajabu ajabu yanafanyika huko, nyihamisho za ovyo ovyo, watu hawapandishwi vyeo, upendeleo uliokithiri. Nendeni karekebisheni. Kila mtumishi apate haki yake kama sheria za ajira zinavyosema. Kama amefikia kupanda cheo apandishwe cheo, amefikia sijui kufanyaje iwe hivyo, anastahiki hiki apate. Kuna uonevu mkubwa huko mikoani, mkubwa sana, lakini pia kuna uzembe mkubwa. Ukipitia mafaili ya utumishi, watu wanajifanyia wanavyotaka huko mikoani. Mtu anaweza kakaa wiki mbili hayuko kazini, akija akihukumiwa huku, tume ya utumishi imetoa hukumu tayari, rufaa zinaanza. Ulipokaa wiki mbili huko kazini ulitarajia nini? Kwa kuna mambo kama hayo mengi mengi yanaendelea huko mikoani. Wakuu wa mikoa wapo, marasi wapo na wengine wapo, lakini mambo yanaendelea. Sasa nitakapopokea tena faili za aina hiyo, watu wanakata rufaa za kipumbavu pumbavu kwamba hakuwepo kazini, kafanya makosa kazini nini, anahukumiwa bado anakata rufaa. Mimi na nyinyi. Nadhani mengi yatasemwa kule kwenye darasa lenu, lakini niseme kwamba tunatarajia ubunifu wenu wa kiwango cha juu katika kujenga uchumi wa nchi hii. Nendeni kasimamieni chumi za mikoa yenu. Na kwenye chumi ni mapato na matumizi. Kwenye ukusanyaji wa mapato, fanyeni enforcement of law, sio enforcement nyingine, task force enforcement, enforcement of law. Sheria zipo zinazoelekeza ukusanyaji wa mapato kwenye maeneo yenu, zifateni sheria. Msiende kufuata vifua vyenu na mioyo yenu inavyokwambieni. Sheria zipo, nendeni fuateni sheria. Lakini upande wa pili tunasema tunakwenda kwenye Tanzania ya viwanda. Nendeni kasimamieni uchumi wa viwanda kwa kutenga maeneo, wawekezaji waje, tengezeni maeneo yenu vizuri, yawepo maji, uwepo umeme, njia zipitike, ili wenye viwanda wakiomba. Kuna uhaba sasa hivi wa ardhi. Mwekezaji anaweza kuja akasubiri ardhi akakaa muda mrefu, hakuna ardhi. Na sio kwamba hakuna, zipo, hazijawekewa mikakati, hazijapimwa, hazijawekewa miundombinu. Kwa mwekezaji unapompeleka sasa, kule hapana. Lakini akija vitu vyote vipo, atakaa na afanye uzalishaji na Uchumi wetu ukue. Nendeni kaendelezeni maeneo yenu ya viwanda. Lakini katika mikoa yenu pia kuna taasisi nyingine kadhaa, akina TANESCO hao, akina TANROADS, TARURA, hao wote wako mikononi kwako, so long as wako kwenye mkoa wako. Simamia kazi zao, nenda nao. Kuna miradi maalum, kwa mfano miradi ya uendelezaji miji ile. Mara nyingi wanaoongoza ile miradi wanajifanya untouchable, kwamba hii pesa bwana, nimekuja maalumu mradi wa uendelezaji miji, mkuu wa mkoa, hii sio kazi yako, mkuu wa wilaya haukuhusu, niacheni nifanye kazi yangu. Unakuhusuni. Na angalieni mpaka matumizi yanayofanyika huko chini. Kila mradi kama nilivyokuambieni wakuu wa mikoa, kila mradi ulioko ndani ya mkoa wako ni wako. Hakikisha unajua mkataba wake, unajua unavyoendeshwa, matumizi ya fedha, wapi umekwama, utupe taarifa kamili. Kwa kila mradi ni wa kwenu. Labda sasa niseme ya ujumla, kama nilivyosema mwanzo, kuzingatia sheria na taratibu katika utendaji kazi wenu, na kwamba mtafanikiwa tu mkenda mkifanya kazi na watu. Mkenda mkijipandisha kule kwenye ceiling huko, mnaishi darini huko, watu hawawapati, hawawagusi, hamtafanikiwa. Mtafanikiwa mkifanya kazi na watu, kwa sababu anasema mafanikio yapo kwenye nini? Kwenye watu. Kwa nendeni mfanye kazi na watu. Lakini jingine kama ilivyosema sheria, ila niliwaambia wakuu wa mikoa na leo nasema tena mbele ya marasi, matumizi ya sheria kwenye uendeshaji wa serikali, uendeshaji wa chombo chochote ni 70%. Kanuni, sheria, miongozo 70%. 30% ni moyo wako, utu wako unakuelekezaje kwenye hilo jambo. Kwa hiyo muende mkafate sheria, flexibility iwepo, na sio flexibility kwenye ufisadi, hapana. Flexibility kwenye maendeleo. Kuna jambo limebanwa na sheria, lakini una njia ya kuwa flexible, fanya jambo la hivi. Wakati huyo mtu ameshajitoa alikojitoa, amekuja na mtaji wake kwenye mkoa wako, anataka kuwekeza, umeng'ang'ana na sheria. Flexibility lazima iwepo. 30% utu na flexibility. Lakini pia swala jingine, ushirikiano na maelewano baina yenu nilishazungumza, lakini na baina mtakao wakuta kule ndani ya mikoa yenu. Mnakwenda kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndio ilani tunayoitekeleza. Hata huo umetoka chama gani, wapi wapi, unatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hata kama sio itikadi yako, lakini unatekeleza ilani. As long as umesimama pale na kuapa yale yote uliyoyasema, unatekeleza ilani hiyo. Wenye ilani mtawakuta kule katika ngazi zenu. Kuna chama kwenye mikoa, kuna chama kwenye wilaya. Nendeni kafanyeni nao kazi. Kafanyeni nao kazi. Watajifanya wengine, mimi niko neutral bwana, chama huko mi serikali bwana, mimi sina chama hapa. Nafanya. Unatekeleza ilani yake. Lazima aje akuulize, lazima aje akuhimize akiona kuna lega lega. Kwa nendeni kafanyeni nao kazi. Oh, nadhani nimesema mengi, lakini nimalizie kwa kuungana na Mheshimiwa Makamu wa Rais. Aliposema habari ya mazingira nikapiga makofi. Alipokuwa waziri wa fedha sijawahi kumsikia kusema mazingira. Sijawahi. Lakini wanasema lile lile mwanga pe mtoto ale. Nilitafuta fedha za mazingira kwa donors, akazikalia miaka hiyo. Sema hii fedha bwana haikusainiwa kwa taratibu za sasa hivi. Hii fedha bwana mazingira haionekani kama leo. Kachungeni mazingira. Nami naungana naye. Na ulisimamie kwa kiwango cha juu mheshimiwa. Nendeni kasimamieni mazingira yetu ya Tanzania.
Kasimamieni mazingira kwa